Najua ungependa kumuona Mungu katika maisha yako. Watu wengi tumekuwa tukilalamika, tunasema ninaomba, mimi ni Mkristo, ninaenda kanisa, lakini sioni Mungu akitenda jambo katika maisha yangu. Kila ambacho nimekuja kuambia, wacha tutafute Mungu kwa mioyo yetu yote. Neno la Bwana linasema ya kwamba wakati ambapo tutamuita, wakati ambapo ya kwamba tutaomba, tutamuona, atatujibu. Na anasema ya kwamba tutamtafuta na tutamuona. Lakini kila ambacho kitafanya tumuone ni wakati ambapo tutamtafuta kwa mioyo yetu yote. Kwa hivyo wewe ambao unatazama video hii, ningekuomba ya kwamba tuweze kutafuta Mungu kwa mioyo yetu yote bila kusitasita. Kuna watu wanatafuta Mungu ni sawa naomba, lakini ako na shaka katika moyo wake, ako na wasiwasi. Mwingine anaenda kanisani, lakini maombi ikikaa bila kujibiwa, anaenda kwa mganga, anatafuta msaada kwingine. Lakini maandiko imetuambia kwamba tumtafute kwa mioyo yetu yote bila kuwa na mawazo yoyote machafu, bila kukuwa na shaka, bila ya kwamba kukuwa na plan B, ya kwamba tuweze kumwekea tegemeo, tuseme yeye ndiye tegemeo peke yake. Na wakati ambapo tunafanya hivyo, ya kwamba tutakuwa tumemtafuta kwa mioyo yetu yote, na hakika tutaweza kumuona Mungu. Kwa hivyo wewe ambao unanitazama, wacha shaka, kuwa na imani, muamini Mungu ya kwamba atatenda. Muombe usiku na mchana. Kila mahali wacha tuombe, kila wakati. Wakati mambo yanakuwa magumu katika maisha yako, muombe Mungu, acha kunung'unika. Wacha kusema Mungu ameniacha. Hapana, hajakuacha. Anasema tunapomtafuta kwa mioyo yetu yote, nasi tutampata. Na ni vipi tutatafuta Mungu kwa mioyo yetu yote? Ni wakati ambapo tunatenga muda wa kuomba, muda wa kumtumikia, muda wa kusaidia watu, muda ya kwamba wa kunena naye na kumwambia asante kwa yote ambayo ametenda. Naye Mungu atatenda miujiza katika maisha yetu.